Maoni ya watu, maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi sana kwenye picha ambayo jana Amina Rikesh aliweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha Alikiba akiwa Kenya kwa watoto wake ambao kawapata na Amina Rikesh. Watu wamekuja na kuanza kuzungumza vitu mbalimbali, mambo mbalimbali, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee Mwana 2GETHER, ambapo huyu anasema ni kiburi hadi yeye haamini. Anasema ni kibakuli hadi yeye haamini. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Tanzania imeshinda, pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama, pongezi nyingi sana kwa Mama Samia. Huyu akaja akasema haituhusu, watajua wenyewe. Huyu akaja akasema ukiachwa achika. Huyu anasema ila King kazeka ise. Huyu anasema watu wasifanye reforms jamani. Huyu anasema kwamba Amina hajiwezi kwa Alikiba. Amina hajiwezi kwa Alikiba, na huo ndio ukweli. Huyu akaja akasema kumbe wasanii ni walezi wazuri tu, wakiacha kulalamika. Huyu anasema kwamba penzi kikozi. Huyu anasema kwamba kumbe kazi bado zipo. Huyu anasema heri yake yeye ameenda kulea watoto. Huyu anasema kiporo hakihitaji moto mwingi jamani. Kiporo hakihitaji moto mwingi jamani. Huyu akasema kwamba kesho mtamuona Amina Rikesh anakuja tena kutoa vichambo kuhusu Alikiba mitandaoni. Kwamba kesho mtamuona tena Amina Rikesh anakuja mitandaoni kutoa vichambo kuhusu Kiba. Huyu akaja akasema kwani vipi? Huyu anasema wazazi hawaachani jamani, au hilo hamlifahamu. Huyu anasema Cheusi si juzi tu katoka kumposti kaka Kingi, vipi tena? Wanamzungumzia yule Fadhila au Real Melanin. Wanasema si juzi tu ametoka kumposti King. Vipi tena? Hii ndo nasikia usiwe na mwanamke ambaye ana watoto wa mtu, au usiwe na mume ambaye ana watoto wengine, kwa sababu muda wowote anaweza akarudiana na mzazi mwenzake. Huyu anasema kwa hiyo sisi tufanyeje sasa? Wewe Amina Kadala. Huyu akaja akasema huwa yo. Huyu anasema wazazi hawaachani jamani, Mungu atusaidie tu. Yaani unakutana na post ya hivi alafu mumeo ndio huyo. I say Mungu atusaidie tu. Yaani unakutana na post ya hivi alafu mumeo ndo huyo. Huyu akaja akasema niwatoe hofu mwamba kwamba niwatoe hofu kwamba wamefanya maridhiano wale, kwamba wamefanya maridhiano wale watoto. Huyu anasema mnaotaka kuoa wanawake wenye watoto, si mnaona wenyewe watu waliachana kwa mazongwe mengi kweli kweli, ila hapa jamaa katulia. Anasema na kitaka anaichapa. Huyu akaja akasema kadri upepo unavyopuliza ndivyo nyeti za kuku zinavyozidi kuonekana. Yeye anasema kwamba haya, wale waliokuwa wanashabikia kipindi wanatofauti waje huku. Anasema kwamba mie na kula zangu popcorn za bei nafuu. Wale waliokuwa wanashabikia kipindi wana tofauti waje huku. Huyo anasema kwamba hivi ni kweli wazazi hawachani? Anasema Cheusi mwenzangu kwamba Cheusi mwenzangu aibu juu yako. Huyo anasema kwamba hivi Didi yupo Ukonga. Anasema yule mwanetu wa kushikilia suruali sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema kwamba waliozaa hawaachani jamani, jueni hilo. Huyu akaja akasema wafanye kazi tu. Huyu anasema kwamba bwana wewe mume kwamba bwana wewe mume karudi kwa mkewe. Huyu akaja akasema kwamba nimeamini kaburi lazima. Nimeamini kaburi lazima. Huyu anamaanisha kwamba kama ukitaka kuoa mwanamke ambaye ana watoto basi hakikisha unaoneshwa kaburi la huyo mwanaume aliyezaa naye hawa watoto. Lakini kama yuko hai usijichanganye. Kama yuko hai usijichanganye.
Huyu akaja akasema kwamba achana na watu ambao wana watoto wa pamoja. Muda wowote dakika yoyote kinatokea kitu. Huyu anasema wazazi hawaachani jamani. Huyu anasema kwamba nilijua. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Anasema kwamba wacha maisha yaendelee. Anasema huyu dada nampenda leo mpaka kesho. Watu waendelee na kazi kama kawaida. Maisha yamekuwa magumu sana, anajipendekeza huko Kenya. Anasema mkiambiwa watu ambao wanajuana nyuchi zao huwa hawaingiliwi, hamsikii haya sasa. Yeye anasema angevua hata viatu basi msera jamani, kaa anakaa hayuko comfortable. Huyu akaja akasema ila kwa nini mnawapaga promo hawa? Huyu anasema kwamba sasa ndo akanyage kapeti na viatu. Na huyu anasema kwamba nimefurahi sasa narudi kufollow. Huyu anasema kwamba wagomba nao ndio wapata nao, wahenga wameshinda. Huyu anasema kwamba inatusaidia nini kama taifa tukishaweka hiyo caption. Huyu anasema wasanii wote wamekimbia Tanzania. Huyu anasema mbona ameingia ndani na viatu. Huyu anasema kwamba nilitaka nishangae King kweli amwache huyu dada. Huyu anasema huyu demu huyu anasema kwamba nawapenda sana hawa watu jamani. Huyu akaja akasema kuwa watajuana wenyewe, sisi hayatuhusu. Ila sisi wanawake bwana, mwalimu wetu ni kipofu. Juzi tu si huyu alikuwa analalamika kuwa Alikiba hatoi matumizi. Labda sivyo anatoa. Kama ni juzi ndio amelalamika, je kama jana amepeleka matumizi? Alikiba hawezi, Amina hawezi kuacha kumpokea baba kaleta matumizi nyumbani bwana. Lazima matumizi yapokelewe. So ndio hivyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.